Mkoa wetu umeendelea kuwa shwari. Matukio ambayo yamekuwa yakitokea yamekuwa yakishughulikiwa kulingana na namna yalivyokuwa yameripotiwa. Naomba nitoe taarifa ya tukio la kuuawa kwa jambazi mnamo tarehe 18 mwezi wa 6 2022 majira saa 1 za usiku huko kijiji cha Roo, kata ya Romu, tarafa ya Masama, wilaya Hai. Dereva bodaboda ambaye alikuja kujulikana kwa jina la Selemani Rashidi Mnyiramba, miaka 30 na mkazi wa kwa Sadara, alikodishwa na mtu ambaye hamfahamu, ambaye tunaamini alikuwa ni jambazi. Akiwa njiani kijiji cha Roo, ghafla jambazi huyu alianza kumshambulia kwa kumkata na kumjeruhi maeneo mbalimbali ya mwili wake. Kitendo kile kilipelekea huyu dereva bodaboda kupiga kelele na wananchi waliokuwa eneo hilo wakafika kufuatilia hizo kelele, wakashuhudia jambazi huyo akikimbia na hiyo pikipiki. Wananchi wale walishirikiana kuanza kumfukuza. Alipoona amezidiwa, akaingia kwenye kichaka, wakamzingira kwa nia kutaka kumkamata. Lakini jambazi yule, mtu yule ambaye mpaka sasa hivi hajafahamika, aliweza kuresist kwa kuwarushia mawe ili asikamatwe. Wananchi wale kwa hasira walianza kumshambulia, na jeshi la polisi tulipopewa taarifa kuja kuongeza nguvu eneo hilo, tulifika tukakuta yule mtu tayari ameshafariki na wananchi wametawanyika, lakini eneo la tukio tukakuta kuna pikipiki na mwili wake unakadiriwa, mwili wake umehifadhiwa hospitali ya wilaya Hai na haujatambulika. Anakadiriwa kuwa na kati ya miaka 30 na miaka 35. Hali ya mhanga ambaye amelazwa hospitali ya Hai inaendelea vizuri. Kwa hiyo naomba nitoe wito kwa dereva bodaboda, ni vizuri sana kwa mtu yeyote yule anayetaka kukodisha mjiridhishe kwanza taarifa zake, na kama mnashaka na taarifa zake toeni taarifa kituo cha polisi ili jeshi la polisi liweze kusimamia. Na niendelee kusisitiza kwamba wa dereva bodaboda muhakikishe kwamba mnafanya kazi kwenye vikundi ili kuepusha na kutambua na kupeana namba ya simu na kumpiga hata picha yule mtu anayetaka kuwachukua kukodisha ambaye amfahamu, kuepusha madhara ambayo ameweza kutokea kama haya ndugu yetu ambaye amepata majeraha katika mwili wake. Taarifa nyingine ambayo ningependa kuwapa ni tukio ambalo limetokea tarehe 19 mwezi wa 6 2022 majira saa 12 alfajiri ambapo mnyama tembo alimjeruhi na kumsababisha kifo Saumu, dada anaitwa Saumu Hassani Boha. Huyu ana miaka 32, mkulima mkazi wa Kijiweni na wa wilaya ya Siha. Wakati akiwa shambani akichimba viazi mviringo, tembo huyu alijitokeza na kuweza kumkanyaga, na mpaka tunaenda eneo la tukio kuchukua mwili wake kuta ameshafariki. Na jana mwili ulifanyiwa postmortem au uchunguzi na kukabidhiwa ndugu zake kwa ajili ya mazishi. Nipende kutoa wito kwa wananchi wanapokuwa wapo kwenye mashambani, hasa maeneo ambayo yamepakana na hifadhi, ni vizuri wanapoona wanyama watoe taarifa kwenye mamlaka husika ili mamlaka zifanye namna ya kuweza kuwarudisha wale wanyama hifadhini, kuepusha vifo kama hivi ambavyo vingeweza kuzuilika.